Habari wewe mtazamaji au msikilizaji wa kipindi hiki cha Angaza TV. Siku ya leo ninalo jambo jema la kuongea nawe. Siku kama hii naamini wewe ulipata nafasi ya kutazama hii channel. Neno la Mungu linasema kwamba kila mtu anaishi kwa neema yake. Hata wewe pia unaishi kwa neema yake, kama mimi ninavyoishi kwa neema yake. Biblia inasema kwamba na sasa naishi, lakini si mimi tena, bali Kristo anaishi ndani yangu. Maisha yangu nayoishi sasa naishi kwa imani, imani katika mwana wa Mungu aliyenipenda hata akayatoa maisha yake kwa ajili yangu. Sipendi kuikataa neema ya Mungu. Kama mtu hufanywa mwadilifu kwa njia ya sheria, basi Kristo alikufa bure. Basi wewe unayetazama hichi kipindi, Kristo akufa bure kwa ajili yako, bali Kristo alikufa ili wewe upate kuokoka. Kristo alikufa kwa ajili ya wewe upate kumwamini yeye pekee. Basi kila maisha unayoishi wewe ni kwa neema ya Mungu. Mimi naishi pia kwa neema ya Mungu, kama wengine pia wanavyoishi kwa neema ya Mungu. Mimi naishi kwa neema ya Kristo na pia naishi kwa neema ya Mungu. Na natumaini hata wewe unayefanya kazi, unaondoka, unarudi nyumbani, basi ni neema ya Mungu. Kuna wengine pia hawakufanikiwa kuiona siku ambayo wewe umeiona. Basi mimi nakupa neema ya Mungu na nakuombea pia Mungu akapate kukubariki katika neema ya Mungu aliyenijalia kwamba kutoka kulingana na maandiko aliyonionyesha sasa kutoka Galatia 2 mstari wa 20 hadi 21, anakwambia sipendi kuikataa neema ya Mungu. Hata mimi sipendi kuikataa neema ya Mungu. Hata wewe upendi kuikataa neema ya Mungu. Maana kuna wengine pia wameiaga dunia, sio kwa mapenzi yao, bali ni kwa mapenzi ya neema ya Mungu. Kama mtu ufanywe mwadilifu, basi mimi sipendi kufanywa mwadilifu. Mimi napenda kumtukuza Mungu pekee. Kwa maana naishi, lakini si mimi, bali katika Mungu. Hiyo ni Wagalatia 2 mstari wa 20 hadi 21. Naomba nikupe nafasi wewe mtazamaji wa kipindi hiki cha Angaza TV. Mungu akakubariki na akakuongoze na akakupe neema yake. Maana Mungu kama alivyonipa neema ya kuongea nawe, basi mimi naongea nawe. Maana yeye Mungu mwenyewe ndiye anayewapa watu uhai, anawezesha kupumua na kuwapa kila kitu. Maana Mungu ni mwema, Mungu ni mwadilifu. Mungu akubariki na akulinde na akujalie neema tele na matashi tele.
Wangu tulia, tulia, kwa imani utapona.
Bye bye.
Ninaamini hitaji langu atatimiza, mapungufu yangu yote napeleka kwake, ataponya udhaifu wangu wa kimwili pia wa kiroho, napeleka kwake kwa imani, imani, imani na imani tu. Moyo wangu tulia, tulia, kwa imani utapona.